Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, ni wakati mwingine mzuri zaidi tunakutana kwenye kijiwe chako pendwa, kijiwe ambacho tunazungumza story mbalimbali za kiburudani, za kijamii na story nyingi ambazo zinatoka huko kwako, ili mradi tuziwafikie watu na ni story nzuri zaidi. Lakini siku ya leo nimepata bahati kabisa kukutana na mrembo ambaye anafanya vitu vikubwa sana, though ni ameanza taratibu mpaka amekuja kufika kuwa mkubwa. Kwa sasa tunaweza kusema ni mkubwa kwa sababu she's already have a EP na vitu vingine vingi sana, kama msichana ambaye ni mpya na kwenye game kidogo, kwa sababu kwenye game kumekuwa kuna wanawake wachache na wamekuwa na ushindani sana. Wanawake ambao wako kwenye game wana ushindani mkubwa sana. Tutajua vingi sana kutoka kwa Nali. Mambo vipi?
Poa.
Kwanza nimefurahi kukutana na wewe Nali, Chuga Princess. Kwa nini Chuga Nali na ukaamua kuingia sasa kwenye game?
Cha kwanza Chuga Princess. Chuga ni eneo nililozaliwa, nilipotoka, nilipokulia. Kwa hiyo nimeamua kuipa heshima Arusha. Lakini nimeingia kwenye game kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Naweza kusema muziki uko kwenye damu. Sio muziki tu, yani burudani kiujumla. Zote ziko kwenye damu kwa sababu naigiza, naimba, nimefanya dancing, nimefanya video vixen. Kwa hiyo sio kuimba tu. Kwa hiyo nina package nzima ya kuwa msanii.
Juzi nimekaa nyumbani nikaa naangalia angalia. Of course mimi ni mpenzi wa comedy kwa sababu wanasemaga vibonge wengi wanapenda comedy. So nikaa nimechill na angalia angalia comedy, nikakutana na comedy yako moja huko na Triple Comedy. Na yenyewe hicho ni kipawa ulichonacho kwa Nali, yani niseme.
Yes, ni kitu ambacho naweza kukifanya na sio moja tu, tunafanya nyingine nyingi bado hawajazirusha, lakini tumefanya nyingine nyingi zinakuja. Yes, na pia kuna michezo kama miwili mitatu inaonyeshwa Maisha Magic Bongo. Mmoja unaitwa Arawa, mwingine unaitwa Chaguo Lake. Yes, nimeigiza humo ndani. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanaweza kawa hakufahamu Nali, anakusikiliza saizi, anamsikiliza Nali. Mimi nakufahamu kwa sababu nakufuatilia, napenda kazi zako na vitu vingi zaidi. Nikaona sio mbaya kama watu wa Mwendokasi na wenyewe waweze kukufahamu kwa sababu vizuri wanasema kula na wenzio. Nali kama Nali, career yake ya muziki alianzia wapi na nani ambaye alimpa motisha ya Nali kuanza kufanya muziki?
Nimeanza game 2016 rasmi. Niliachia ngoma ya kwanza kabisa 2016 ikiwa ni audio na video. Ilikuwa inaitwa Sina Habari. Yaani humo ndani kiukweli nilivyokuwa naimba, hata sasa hivi ukiletewa wewe unaweza ukasema huyu sio Nali ambaye namsikia sasa hivi. Sikuwa naimba vizuri sana, lakini nilikuwa najiamini. Unajua ukiwa unajiamini hata kama unaimba vibaya, ipo siku unaona utaimba vizuri zaidi ya pale. Kwa hiyo nilianza 2016, nikaona game ni ligumu sana kupenya, inakuwa ngumu. Nikaingia kwenye dancing. Kwa sababu nilipokuwa shule nilikuwa nafanya dancing, nilikuwa naigiza igiza maigizo shule kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kwenye uwezo wangu. Kwa sababu
Kipindi hicho unaigiza ulikuwa uko shule au wakati umeanza muziki ulikuwa uko shule au ulikuwa umeshamaliza shule?
nilivyomaliza tu form 4. Yes, nikaingia kwenye game rasmi. Shuleni nilikuwa naigiza maigizo yale ya shule, lakini pia nilikuwa nacheza mpira wa miguu wa wanawake na netball. Kwa hiyo nilikuwa kwenye timu ya shule. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye niko active muda wote. Kwa hiyo nilivyoamua hata kuingia kwenye dancing ilikuwa ni kitu rahisi kwangu. Yes, kwa hiyo nikaingia kwenye dancing, nikafanya dance kama miaka miwili, huku naimba, huku naigiza, ni vyote ni multipurpose wanaita. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu vyote kwa wakati mmoja. 2018 mwishoni nilirekodi mapema sana 2018 kwenye mwezi wa 5 wa 6. Unajua ukiwa msanii mdogo bado hujatoka, maproducer wanakusumbua sana kukufanyia mixing ya ngoma yako. Kwa hiyo nilipata shida mpaka mwezi wa 11 ndo ninapata nyimbo kutoka mwezi wa 4 wa 5 nimerekodi. Kwa hiyo nilivyoipata tu nikaishutia video kwa mshikaji wangu, nikamtoa kidogo akanishutia video, nikaachia nyimbo ya sasa naweza kusema ndo rasmi niingia kwenye game kwa mara ya pili upya, nikaachia ngoma inaitwa Nyanga Nyanga. Yes. Nilivyoachia Nyanga Nyanga nikakaa muda mrefu kidogo sikuachia nyimbo. Nikakutana na mshikaji anaitwa Frank Frank Samford alinishika mkono kwa kiasi fulani, alinipush sana kwenye media, nilikuwa sifahamiki fahamiki sana.
Kabla haujafika kwa Frank, hapa nyuma kwenda studio, kwenda kufanya recording na vitu vingine, alikuwa anasimamia nani? Kwa sababu ulikuwa bado hujafika, hujakutana na Frank, inamaanisha kuna mtu alikuwa anakusupport labda.
Hapana, sikuwa nasapotiwa na mtu. Nilikuwa ni mimi mwenyewe kwa sababu ukishakuwa dancer, una dance kwenye nyimbo ya msanii fulani. Kwa sababu nimedance kwenye nyimbo ya Matonya, nimedance kwenye nyimbo ya Dashi na Ruby, nimedance kwa Belle 9, nimedance kwa Banana Zorro, Amini, THT pale palikuwa kama nyumbani. Kwa hiyo nimedance kwenye nyimbo nyingi, nikawa napata chance ya kukutana na maproducer na madirector, tunafahamiana. Hata ukikutana na mimi kesho, kesho kutwa unajua kabisa huyu fulani. Na walistop kunipa kazi za kudance kwa sababu walikuwa wameshaona Nali kaachia ngoma kaingia kwenye game, sasa hatuwezi kumshusha kumpa kazi za kudance tena. Inabidi tumweke kwenye hadhi ya juu kidogo. Kwa hiyo nilikutana na Frank baada ya mimi kuwa dancer naachia ngoma yangu, alafu nilikuwa ni msimamizi wa King D Hotel Club pale. Nilikuwa naandaa show za kila wiki, karaoke, naimba, napiga karaoke. Nikija siku ya Alhamisi nilikuwa nimeandaa kama live band, napiga. Nikitoka hapo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Ijumaa ilikuwa ni ladies free, kuingiza wadada. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi nipate wadada dada naingiza pale kwa sababu napata percentage yangu. Nikitoka hapo Jumamosi nilikuwa nimeandaa show kwa ajili ya dancer. Napiga tena. Kwa hiyo nilikuwa na huku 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 Frank ndo nikakutana naye hapo.
Na nataka nikuulize kitu kimoja, si kwa ubaya sana. Haya mashavu ya kupata, unapata kwenda King D unasimamia pale. Naona uko kwenye ofisi fulani ambazo ni naweza nikasema za levels. King D ni hoteli kubwa sana.
Yes.
Nani ambaye alikuwa anakupa connections zile? Kwa sababu kuna mabinti wengi wanakuwa inspired wajue vitu kutoka kwako ili wajifunze kwenye process za maisha. Naamini sio mtu ambaye labda umetoka familia ya juu sana, ni mtu ambaye umetoka familia fulani, ila juhudi zilikufanya ufike pale. Nani alikuwa anakupa ma connection haya mpaka unafikia pale?
Nianza kusema nilikuwa sijiweki nyuma nyuma. Nilikuwa nikienda kushoot sehemu, nasoma mazingira ile sehemu tunaenda kushoot, naangalia watu waliokuwepo pale. Nilikuwa si marafiki na watu tu, ili bado nakuwa naye rafiki. Na naangalia nakuwa na rafiki na mtu ambaye anaweza akanishika mkono au akanionyesha njia fulani. Kwa hiyo nilienda, nilikuwa ni birthday yangu 2017, ilikuwa ni birthday yangu. Nilikutana na kina Bonga, producer Bonga Harmonize. Nilikutana na Sabau, marafiki zake wanachukulia hivyo kwamba kwa sasa hivi simhudumia, najihudumia mwenyewe, ananitumia picha, ananitumia hela za matumizi. Mimi kama mzazi nikiwa naumwa nikimwambia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anaona hajanivunjia heshima, sijaona kitu chochote kibaya juu yake, so ana chill.
Kuwa msanii wa kike ni tatizo tu. Yaani kuwa tu msanii wa kike hilo ni tatizo. Waga mnakuwa mna changamoto nyingi sana. Tukianzia kwenye umekuja kwenye kushoot video, umekuja kwenye si kwenda kuonana na producer na kila mtu. Wengi hapa katikati waga wanahitaji rushwa ya ngono. Kuna mwingine anasema sifanyi kazi na wewe mpaka unipe rushwa ya ngono. Kwa Nali hii imekuwaje? Kwa sababu ni mtu ambaye unaonekana bado unaendelea kumove, kila siku unapiga hatua kutoka ulikokuwa, unazidi kupanda juu. Rushwa ya ngono haijawahi kukupata?
Naanza na wewe kwanza, nataka nikuulize swali wewe kabla sijajibu la kwako. Mimi na wewe tumekutana tuna muda gani? Sio muda mrefu. Lakini tumefanya kazi mara ya kwanza, leo tunafanya kazi mara ya pili. Ni kwa sababu gani? Kuna heshima iko katikati yetu. Sio, unanielewa? Sijakuletea mambo ya kihuni, hujaniletea mambo ya kihuni, tuko kwenye eneo ambalo tunaheshimiana. Kwa hiyo nilikuwa nikikutana na msanii yoyote aulizwe leo, nilikuwa ni mdogo, ni mdogo. Sijifanyi mtu mzima, sijifanyi sister du, sijifanyi nimekuwa sana najua kila kitu. Najifanya ni mdogo kiasi kwamba hata kama wewe ni mdogo kama mimi utaniona, ah, huyu mdogo wangu. Unaelewa? Aba namuita baba na ananiita mwanangu na tunaheshimiana. Watu wanasema kwamba wasichana wanawaita madadi watu, ila kwa upande wa pili kuna vitu wanafanya. Lakini sometimes naweza kusema unakuta mtu anamuita mtu dadi, hamuiti kwa sababu anapenda. Anamuita kwa sababu anataka kitu chake kiende sawa.
Unanielewa? Hataki aonekane yuko karibu yako, yuko nawe kwa sababu kuna kitu fulani anakitaka, labda anataka mapenzi au anataka nini au anataka umtongoze. Kwa sababu nimekaa na ma-producer, nimekaa na ma-directors, nimekaa na wasanii. Sio kwamba sitongozwi au sio kwamba sitakiwi, lakini sieki yale mazingira ya mimi kutakiwa. Unanielewa? Hata kama unaona mimi ni mtoto sijui kitu, sijui kitu kabisa chochote unachokidhania wewe mimi sikijui. Ili mradi tu mambo yangu yaende sawa.
Kwa maana hiyo umeshawahi kutoka na mtu yeyote labda ambaye yuko kwenye industry?
Nisingependa kuzungumzia hilo.
Okay. Tayari umeshakutana na maproducer wakubwa, watu wengi wakubwa sana. Nimeanza kuona unafanya kazi na mtu ambaye sisi waandishi wa habari tunamheshimu sana. Taji ni mtu ambaye ana heshima yake sana, mtu akimsikia tu jina lake anamheshimu kwa namna moja ama nyingine. Kukutana kwako na yeye ilikuwaje mpaka mnakuja kuingia kufanya kazi?
Tumekutana kwenye mishe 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 hizi hizi za kwangu za mjini za kuzunguruka huku na kule. Tumekutana naye nikiwa bado ni dancer. Yes, yeye alikuwa anaandaa matamasha sana kama tunavyojua anapenda burudani. Kwa hiyo alikuwa ananialika sana kwenye matamasha yake niwe kama dancer. Hakuwa ananialika peke yangu, alikuwa anatualika kundi letu zima. Nilikuwa mimi, nilikuwa Sholei, Mwana, Nzoa, nani. Kwa hiyo wale madancer dancer wengi alikuwa anatualika.
Nzoa umefanya naye kazi?
Nzoa nimefanya naye kazi sana. Since hajui kucheza, mimi sijui kucheza mpaka anajua. Nimempeleka kwa wasanii wengine ambao sasa hivi naweza kusema anajivunia, nimemkutanisha. Hakuwa anafahamiana na Sholei actually, nimemkutanisha na Sholei, kina Mwana, kina nani wamempeleka WCB. Wakati nafanya hayo yote mimi ndo najiengua kwenye swala la dancing. Nimefanya kazi na Sholei, nimefanya kazi na Mwana, nimefanya kazi na Nyigu, nani, wote nawafahamu. Yes. Madensa wengi, ma video vixen wengi walikuwa wanakuja kukaa kwangu.
Oh, wewe ndio ulikuwa katajiri katoto.
Yes. Siwezi kusema nilikuwa katajiri katoto, lakini wengi sana walikuwa wanakuja kwangu. Yes, wanakuja kwa sababu ni sehemu ambapo unajua ukiwa unakaa kwa msichana mwenzako ni sehemu ambapo uko huru kufanya mambo yako. Kwa hiyo wazazi wa wengi walikuwa wananifahamu, especially wazazi wa Sholei mpaka leo wananifahamu. Sababu niko kwa Nali, niko kwa Nali mama, niko kwa Nali, anajua yuko mikono salama. Hata kwa kuongea tu mpaka wanakuja kuniona hivi, ah, huyu ndo Nali, okay sawa. Lakini walikuwa wanakuja wengi, wanakuja kukaa kwangu.
Tukibaki sasa hapo hapo kwenye shughuli zako mishemishe za muziki, umepiga hatua kubwa sana mpaka umekuja na EP, na tukiangalia sehemu ulioanzia mpaka umefika hapa na unakuwa una EP, ni kitu kikubwa kwa tunajivunia kuwa na msanii wa kike ambaye ana EP. Changamoto zilikuwa wapi na mafanikio yako wapi kutoka kwenye EP?
Changamoto kwanza sija kujibu swali lako la kukutana na Taji. Nimekutana na Taji 2018, 17 nimekutana naye. Akanikuta na ile nyimbo yangu ya kwanza, akaniambia hujui kuimba, wewe endelea tu kucheza. Na akawa ananialika sana kwenye matamasha ya kucheza kwa sababu anaona ndo kitu ninachokiweza, sijui kuimba. Lakini nikaja kumimpress nilivyomletea ngoma ya nyingine, ikawa nzuri, akaniambia kafanye tena. Katafuta ngoma nyingine nzuri zaidi ya hiyo uniletee. Nikamletea ngoma nyingine ya tatu. Akaipenda. Alivyoipenda akaniambia hizi ngoma mbili na kuongezea ngoma nyingine, tufanye ngoma nyingine, fanya mazoezi vizuri, tufanye ngoma nyingine, utakuwa una tutengeneze album. Tulikuwa tuna nia ya kutengeneza album. Tukafanya ngoma 8 bila kuziachia. Kwenye zile mbili ambazo kwenye ile moja ambayo nilikuwa nimeitoa tukaachia ya pili na video yake Laya. Tukaipangua pangua ile album kwa sababu nilikuwa nimerudia nyimbo ya Njiwa, Njiwa Peleka Salamu, Taarab. Nikawa nimefanya Bongo Flava, Bongo Flava tu. Akasema yes, akaniambia hebu tufanye mziki tofauti humu ndani. Kwa hiyo tukapangua zile nyimbo, kwenye zile nyimbo 8 tukapata nyimbo 4, tukaongezea kwenye zile mbili ambazo nilikuwa nimezitoa, tukatengeneza EP. Tukasema kwenye EP moja tusiachie mziki unaofanana, tuachie mziki tofauti tofauti, tuachie zouk, tuachie R&B, tuachie ki dancehall, tuachie hivi, ili mradi watu wakusikie kwenye ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilikuwa ni kwenye kukubali kukifanya anachokitaka boss.
wakati mimi bado sijakifeel. Unaelewa, wasanii wengi wanasema huwezi kufanya kazi kama huna feeling na nini na nini na nini. Lakini mimi nimefanya kazi sina feeling ya kufanya kile ninachokifanya. Yaani si feel kabisa kuimba hivi. Lakini naimba. Kwa sababu inanibidi. Sometimes inabidi ufanye kitu ambacho hutaki au huwezi kufanya, ili mradi maisha yaende. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilikuwa ni kukifanya hicho ambacho nakitaka boss. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni kuimba mziki ambao sikuwa nimezoea kuimba, sababu alikuwa anataka niimbe mziki tofauti tofauti kama kurap, si kufanyaje, kuongeza vionjo vionjo, labda kuwa so sex na nini kwenye mziki na nini. Yes. Na mimi naona no, mimi sijawahi kufanya hivi, siwezi kufanya. Kwa hiyo sijakutana na changamoto nyingi sana kutengeneza hii EP, lakini changamoto ni zile za kimuziki ya ndani ya muziki kawaida. Alikuwa yuko willing kabisa kunilipia studio bila kitu chochote, amenilipia studio, tumefanya kazi mpaka leo tunaendelea kufanya kazi. Anayefuata hataki viuzwe, kama vikiuzwa tujenge nyumba ya familia. Sasa mimi naona ni sawa, vikiuzwa sawa, tujenge nyumba ya familia. Mimi sitaki kugawana hela kwa sababu ni mdogo, sijui nazipeleka wapi. Ukanigaie milioni, milioni mbili, napeleka wapi? Unanielewa? Lakini mambo kama hayo ya pesa na nini, mali za wazazi na nini, nikaona isiwe kazi. Mimi nikajikataa zangu mdogo mdogo. Nikaanza sasa, nikajikuza mapema. Nikaanza kufanya kazi. Nilikuwa integrated pale, nafanya kazi za promotion, nasafiri mikoani sana. Ndio maana nikiwa mdogo nimezoea kuishi maisha mazuri. Kwa hiyo nataka nitafute hela ili niishi maisha mazuri. Yes. Nika nafanya kazi integrated, nasafiri, sikai da muda mrefu. Kwa hiyo nasafiri naenda huku, naenda huku, naenda huku, nikirudi napiga dancing, nikirudi niko King D, unaelewa eh? Nafanya vitu kama hivyo, nafanya vitu vingi. Kwa hiyo sikuwa na usimamizi sana wa wazazi wa kusema dancing haifai au utakuwa muhuni au nini. Ila dadangu aliacha kunisimamia pale alivyoona tu nimeingia kwenye dancing rasmi, sasa ndo akapata sababu ya kusema kwamba kashaharibika huko, mimi simfuatilie, atajua mwenyewe na maisha yake, kwa sababu tumeshare mama, hatujashare baba. Kwa atajua mwenyewe na baba yake huko atamsimamia. Unaelewa? Kwa hiyo sikuwa na usimamizi huo, lakini nilikuwa na usimamizi ambao msingi ameniachia mama yangu na kujiheshimu mimi mwenyewe, nikawa nafanya vitu straight. Sikuwa najali sana mtu anasema nini kwamba Nali amekuwa muhuni au amekuwa hivi au amekuwa hivi. Sasa hivi they're proud of me. Yes, kwa sababu sijafanya vitu vya ajabu kuwaaibisha, hawajaniona nakaa uchi mitandaoni. Hata akaunti yangu ya kwanza iliyohakiwa, hawakuniona. Watu walikuwa wanasema huko kwenye shooting una shoot utakaa uchi babako akiona itakuwaje? Lakini my father right now nikimpigia simu hapa ananiambia, mwanangu, hii nyimbo umeitoa jana usiku, naongea naye. Hii nyimbo nilikuwa sijaangalia, nyimbo nzuri sana, hongera na nini na nini, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anafanya muziki Arusha, alikuwa anafanya muziki. Kwa hiyo anaelewa vitu ambavyo navifanya. Nashukuru Mungu. Sijawahi kupata kikwazo chochote kutoka kwa wazazi, japo kwa watu wa karibu. Kwa sababu yule ana wazazi, yule hawamsimamii yule, kwa sababu hivi na hivi na hivi, unajua maneno maneno yale. Lakini kwa babangu hajawahi kuniongelea neno baya wala kusema neno baya. Naweza kusema ni kwa sababu moja. Unajua mzazi akishaona mwanangu anajitafutia mwenyewe na mimi simuingizii pesa ya matumizi, na kama anajiheshimu, sitaki kuingiza neno, nisije nikazidi kumharibia maisha.